Na hatimaye ndio unakuta sasa anashindwa kuelewa. Nyumbani baba anakuwa mkali, shuleni mwalimu naye wa kiume mkali, mtoto wa kike sasa aeleze nini wapi mambo yake ya kifaragha. Nitoe agizo sasa kwa wakurugenzi ya kwamba nawapa wiki 2 kuanzia tarehe ya leo. Mwende sasa mkakae vizuri na watendaji wenzenu muweze kuona ni kwa namna gani sasa kila shule ya sekondari na kila shule ya msingi ndani ya mkoa wetu wa Mara zitakuwa na walimu wa kike. Mwenyekiti, na kuhusiana na kuwa na walimu wa kike mashuleni, kwamba utaratibu unaruhusu, kwa sababu shule zetu za sekondari na shule zetu za msingi zinakuwa na watoto mchanganyiko. Mwalimu wa kike ni muhimu sana katika swala zima la watoto hao wanakuwa katika masuala ya makuzi. Sasa na anapokuwepo mtoto wa mwalimu wa kike, maana yake atakuwa pia anatoa ushauri kwa binti zetu. Sasa inapotokea kwamba tunakuwa sasa shule ina walimu tu wa kiume, tunawanyima haki zao za msingi watoto wetu wa kike. Wakati mwingine wana mambo yao ambayo ni ya faragha, wanashindwa kuyaeleza mbele ya walimu wa kiume, na wakati mwingine mengine anaweza akawagharimu katika maana pengine ya kuumia, na hatimaye ndio unakuta sasa anashindwa kuelewa. Nyumbani baba anakuwa mkali, shuleni mwalimu naye wa kiume mkali, mtoto wa kike sasa aeleze nini wapi mambo yake ya kifaragha. Nitoe agizo sasa kwa wakurugenzi ya kwamba nawapa wiki 2 kuanzia tarehe ya leo. Mwende sasa mkakae vizuri na watendaji wenzenu muweze kuona ni kwa namna gani sasa kila shule ya sekondari na kila shule ya msingi ndani ya mkoa wetu wa Mara kuwa na walimu wa kike kwa idadi ambao ninyi wenyewe mtaweza kuona msawazo wetu unaweza kukaaje. Kwa hiyo hilo nawaachieni wakurugenzi, ndani ya wiki 2 tu tumelimaliza. Lakini angalizo langu ni kwamba tunapofanya huu msawazo, angalieni msije mkawa sehemu ya kuvunja ndoa za watu. Fanyeni huu msawazo, lakini mkiangalia ya kwamba lazima kama kuna watu ambao ni wenza wako maeneo ya karibu, msije mwenza mkampeleka mbali zaidi. Pale ambapo tutaona kwamba inatokea pengine tuna wenza ni wawili wote ambao wako chini ya mamlaka yenu, na zaidi sasa tunakuwa tunamhitaji mwalimu wa kike aende shule fulani, mnaweza mkafanya adjustment. Si ajabu wote wale mkaweza mkawahamisha. Unaweza kukuta mwalimu ameolewa na mtendaji wa kata au wa kijiji. Lakini kama tukiona kuna sehemu ambapo lazima tunahitaji kufanya vile, basi sio vibaya, kwa maana kama tunaweza tukawahamisha wale watu, kwa sababu si kwa maana ya adhabu, tunataka kutengeneza mazingira mazuri, si ndio ndugu zangu? Na pale ambapo unaona mkurugenzi wewe umezidiwa, hali imekuwa ni mbaya, basi tufanye mawasiliano na Mimi Center ili tuweze kuona kwenye halmashauri zingine hali ikoje. Mimi kwa mamlaka nilionao na uwezo wa kumtoa mwalimu mahala popote alipo ndani ya mkoa wetu na kumpeleka kwenye halmashauri nyingine ili aende akafanye kazi kwa nia njema ya kuweza kuwatumikia watoto wetu wa kike.
Shule ya sekondari Magena ilianza masomo tarehe 3 mwezi wa 7 2023 kwa kupokea wanafunzi 118 wa kidato cha kwanza kutoka shule ya sekondari Nkende iliyokuwa shule mama, ambapo walimu walikuwa ni walimu 6, wote wakiwa ni wa kiume waliohamishwa kutoka shule mbalimbali za halmashauri ya mji wa Tarime. Hadi sasa shule ya sekondari Magena ina walimu 7, wote wa kiume na wa kujitolea wawili nao pia ni wa kiume. Shule haina walimu wa kike. Changamoto tunaoipata ni namna ya malezi ya watoto wa kike. Kwa hilo naliomba Mheshimiwa Mwenyekiti ulione kwa jicho la pili. Tunapata changamoto hasa wakipata matatizo yao yale.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.